Mimi mwenyewe nikilambwa kuma mtu anataka ingie mpaka kwenye mkundo ilambe. Wewe uogopi? Ngoja bwanangu aje mtamsikia.
Hebu tuone hiyo kiti gani?
Trizah Karangu wa Muraya, Essy Wawili, Githaiga wa Chai, hao wote walitumia Wakenya vibaya. Walipata pesa, wakatusi Wakenya, alafu wakaenda kuenjoy maisha Mombasa. Wacha tu expose.
Watu wangu hapa, AC ametokeza hapa na drama nyingine hazieleweki. Kuna kastori nafuatilia hapa, ni kama sikashiki. Hapana, hapana. Sikiza hapa.
Waxing, nĩ ũramenyire gũthiĩ waxing ũrenjwo njegeke na gũkũ rungu. Nĩ ũramenyire gũthiĩ waxing kairĩtu?
Rekei rĩu twambĩrĩre haha.
Na ũramenya gũthiĩ kĩnyũthi kwenjwo ta tata eci mũtwe.
Twambĩrĩre haha tũmwĩre atĩrĩrĩ,
Rabii, Rabii, ũyũ nĩ Triza, Rabii, Rabii nĩ wĩkĩte magegania.
mũthuri wakwa nĩ Viki, Viki, Viki.
Hai! Mahaters juu ya hater. Endeleeni kuachilia makombora. Mi kuna mahali itafikia niwaletee story ya mtakuwa mkitaka kuisikia because oh my God. Yaani tulioshwa 10 million ikaenda hivyo na maji na tukasahau na hii story. And mind you, hakuna chenye tunaweza sema kuhusiana na hii story yote. Tunaambiwa tucheze chini. Chezeni chini. Hiyo story haitaki kujulikana zaidi ya hapo because wanajua chenye walifanya. AC si mtu mzuri. Tata AC sio mtu mzuri hata kidogo. Kitu mbaya. Nakumbuka hapa akileta Trizah, oye, sijui marriage yake, sijui iko hivi, da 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 da. Tukachanga online, watu wa TikTok mkachanga 1 million. Alafu mkaungana mkasema wacha tu launch album ya nyimbo mbili. Why the hurry? Why the rush? Mbona walikuwa na rush hiyo harambee? Hawakuwa wanataka Trizah atoe 12 songs ili tuite album. Album ni kuanzia ngoma 9 kwenda juu. Wewe ushaisikia mahali album ni ya ngoma 2? Ishi igele igele. Haiwezekani. It is not possible. So from the beginning walikuwa washa plan hii game yote. Walikuwa wanajua venye watakacheza. Na walikuwa wanajua ni sisi wanataka kucheza. Wakenya lazima waumie. Wakenya mko na pesa ya, you know, there is a kind of wash wash kamekuwa kakianzia huku kwa event za Wakikuyu. Oye, ngoja tumushikilie na 100K. Mwingine anatokelezea hapa, ngoja tumushikilie na 200 na microwave. Ye, juu na wewe umesaidia kwa harambee sijui hivi na hivi, wacha tukununulia kashamba mahali fulani. I definitely know that you are understanding the whole story. Najua mnajua ni hii inaongelea kuhusu Wanja, Trizah, Essy Wawili, Githaiga wa Chai, Karangu Muraya. Kuna ule madha mwingine, Moshiri, walimu wa Moshiri. All of those particular people were involved in this particular con. Wewe ushaiona mahali con inaongozwa na Wakorino? Si mnakosea Wakorino heshima jamani. Hai! Wash wash ya Wakorino. And it is going through the church. Once again, mbona tunakoniwa hivi? After tena tunakoniwa juu ya kukua emotional. We have been so emotional about this particular story. That's how we are not able to think for ourselves. Mind you, walikuja hapa wakilia machozi. Life zikafanywa hapa. Ngoja niwatafutie ka video kamoja ya that particular moment. Ni mukoinamia. Hey, jamani, si tumechezwa for long. I can't believe this happened. Ngoja niwachezee wakati wa harambee, wakati kulikuwa umechacha. Wakati kulikuwa umefanya nini? Kumechacha. Probably this was at the night of the drama. Hey! Tulichezwa hapa ndipo drama zilianzia.
Na ndio maana nakwambia amesema nilikuwa nimehama
Mm. Naam.
kwangu na nilihama kwangu nikaenda kwangu.
Na mimi nikakuja tukaongea
At that particular moment, ili ujue hii drama yao hata ilikuwa script moja moto wazimu. Tulikuwa tunadanganywa usiku, watu 13,000 people were watching live on TikTok. Hawakuwa wamelala, wakasacrifice usingizi yao wakuja wasikize hii story yote. There should be a Netflix deal. Oh my God. Nyi hata mlikuwa mnasema ile reality show ya kina Bahati ilikuwanga moto. I think these stubborn people, hey, si watu rahisi hivyo. Yaani Wakenya tumechezwa hivyo. But you know what? We learn from these situations. When the majority of you are seeing it, hapo tulichezwa, I think we should take it as a lesson moving forward. Mambo ya familia yako na ya boma yako usituletee. Tuletee movie. Tafadhali. Huh? I'll never clout chase again with my wife. The turban guy. Watch him now. Watch the pace. Huh? Listen.
na yeye na nikapata huo wakati na bado ni mimi tu nilikuwa nasimamia kila kitu, si ni ukweli? Naam.
I want us to read through the line. Tuone ni wapi tulichezwa ama ni sisi at that particular moment hatukutumia akili. Because I think, oh my God, oh my God, this is happening. This was happening to us, to Kenyans. Like seriously? Oh my God. Hii drama ilikuwa imepangwa na mwenye alikuwa amepanga hii drama si mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya hizi scripting for a long time. Yo saa nakumbuka, kwani pesa ndiyo ilioa Trizah. Sasa ndio mnaona. Angalia zile comments watu walikuwa naandika. Wambo Jerry wa Kariuki alisema hapa, speaking the truth, kwani ni pesa ilioa Trizah? Hivyo ni ndivyo nyinyi nyote mlikuwa mnajiuliza hapo. Kwani alioa ng'ombe? Sijui ng'ombe ikafanya nini? Sasa tumekuja kugundua tena sisi ni ndio ng'ombe. Because tulikoniwa kama tukiwa watu elevu surely. Surely speaking. We ukiangalia that particular whole situation, tulikoniwa juu tulikuwanga werevu sana. Si ni because tulikuwanga na kaujinga aina fulani. But sasa tukikuja tujiite kamkutano alafu seme sisi tulikuwanga idiots, mtaanza ma feelings. Mtaanza kusema wewe ndio idiot, si wengine sio idiot. I definitely know that is what you are thinking about. Kaa tulichezwa, tulichezwa. Na tuliongozwa na Tata Ese ni the biggest conman of all times. Because Tata Ese alikuwa anajaribu kutuuzia hii side nyingine. Tunakataa kuona red flags kati ya hizo conversations za kitambo. Hatukuwa tunakumbuka, na Tata Ese hakuangi mzuri, anapendanga drama. This is a lady who thrives in drama. But you know what? They say when there is a smoke somewhere, there is fire. Sisi hatukuona, tuli ignore the smoke. Right now we are seeing the fire. Oh my, oh my. Tata Esi ni mkora, ni mkora, ni mkora. Anafaa mabakora aina yake. Sikiza.
Nikapata huo wakati amekusanya pesa, amenunua tung'ombe tuwili tudogo,
Wacha kusema tung'ombe, sema ng'ombe kwa sababu ulipata pale ikikamuliwa.
ng'ombe wawili wadogo, akaongezea kwa zile zingine zangu.
Agureta
Nĩũraigua baba? Ngĩkora agũrĩte ng'ombe igĩrĩ.
Moderator.
So, who insisted tuchangie Trizah? Three people. Who and who and who? Ngoja ni washow ni nani. You know, the three people involved in this particular whole saga, the three people. Tata Esi number one, Githaiga wa Chai Karangu Muraya. Trizah is a victim, but ni kaya yeye alikuwanga starring. Alikuwa Chombo tu cha kutumiwa tu hivi hivi. Ha? Tunaweza iita nyong'inyo. Trizah alitumiwa hapa kaa nyong'inyo, serving the purpose of others while they are enjoying the pressure. Hata kaa ni ya segede, segededede. Maybe walienjoy segededede. But who was the kondiko? It is Trizah. Oh my God. Najua maybe hamjaelewa hiyo statement, lakini tuende nayo tu. Wachana na hiyo. Hiyo tushapita. Maybe urudi nyuma, rewind uweze kujua nini tumesema hapo. So my guys, they had nothing to lose at the end of the day. Because either side ingewin, ingepata kadeal, wangegawana among themselves. Githaiga wa Chai, TikTok, alikuanga na flow ya watu wengi. Hiyo time akaweza kupata deals za kampuni za unga, kampuni za paints, kampuni zingine. Alipata tu biashara tu kadhaa. Tuingie kwa Tata Esi. Tata Esi alisaidika aje? Alipata deals nyingi sana because each and every particular deal ambayo ili approach Trizah, Tata Esi alikuwa ni yeye ana bargain, anapata kati yake kama manager. Wakati msikia Wairimu wa Muchiri akiropokwa mambo msidhanie ni wazimu ati ilikuwa imeingia kwa kichwa yake. Alikuwa ametolewa suruali akaona, hey, I cannot go down myself. Lazima tuende Hanoi sisi wote. Lazima tuende Hanoi China sisi zote. So kama, oh, okay. You have removed my innerwear. Umenianika kabisa hii. Ngoja niseme mulikuwa kwa gari mkiachilia hizo recordings. Akasema na hiyo kampuni ya kuni ambayo ili approach waliweza kutumia nani pesa juu ni yeye alikuwa manager. Manager? Hey, it was nice. It was a good one. Ni kitu ilipangwa kitambo my guys. So Trizah naye ni nani? Kanatumiwa venye kanataka, but at the end of the day kamepata followers, kamepata freedom na pia kamepata doo ya kupelekwa wapi? Mombasa. Mombasa kuogelea kwenye maji ya chumvi. To see the magic in the maji. Maybe I put it here. Huh? The magic in the maji. Si ile maji njoti ya kumwaga, hapana. The water of the ocean. I keep on hearing maji ya ocean ati inakuanga na kachumvi chumvi. Nikusikia mi wanga nasikia, I don't know. Na si inakaa maziwa maziwa, I don't know. Maybe Karangu can understand ka hiyo maziwa inakaa ile ya Kiremba. Tuachane na hiyo story, hata haibambi, tuachane tu nayo. Maybe kalidinywa. In short. Hakuna haja tupitie njia mrefu na kuna shortcut. Hapana. Hakuna haja. So the only way, Esi akisema tunaenda kuibia huyu client, huyo ndio alikuwa anaenda kuibia. But kuibia quote in quote, conning in the name of sympathy, emotional. Why? Hey, na hii game imechezwa kwa muda mrefu. Watu wanauliza, how did Karangu benefit? Okay, at this particular moment, Karangu benefited a lot because he kamzigo fulani ilitoka side yake. Eh? And people were pushing his brand. Eh? Ni kama walikuwa wametumia ile saa fuel. Wacha niwaambie hivi, unaendesha Subaru na mafuta ambayo inaitwa Octane 95. Octane 95 ni ile mnaitanga V-Power. So speed inakuanga juu. What if utoe hiyo V-Power, uweke kando, uweke jet fuel kwa hiyo Subaru yako. Sitaenda speed. Huh? Do you understand? Ama nyinyi nyota saa mko kwa giza timu wadau. Anasema hii mafumbo ni mingi, mafumbo huku ni mingi. Okay. Tumeachana hata na mafumbo, tuachane nayo. What if You and your wife, you are doing a certain particular business. Ilikuwa ya kulima ng'ombe, kupata mayai na ka ukulima kidogo. But yet kuna another opportunity online. Watu hajai kuona social media, hawajui who are you, hawajui your true colors, but wewe wanajua ni kamokoino fulani kamshamba ambako kamejaa upuzi na kiherehere as you portray. But deep down hamkuwahi jua she can be used to make money and good money out of your own pockets. So Karangu akaangalia hivi akaona, ili nilete hivi na imekuwa kwa game, ili uweze kupata pesa online, lazima kuwe na a lot of drama, lazima kuwe na a lot of chaos, because money inapendanga mahali kuna conflict of interest. Hamjai jiuliza mbona mahali kuna kuanga na vita sana kwa hii dunia? It is the most valuable place on earth. Talk of Madagascar, hapa hapa majuzi hapa DRC, Afghanistan. There is something in that war. Kuna relevance. So wakati unaona kavita fulani hapa online, just know that is where the money is. Just know about it. Team Wadau, that's lesson number 1. You should understand that definitely. Lazima uelewe hivyo. Maybe for the longest time hamjakuwa mkielewa kwa kakitu. Mnajiuliza, hey, mbona kuna vita nyingi hapa online? Wakati unaona hizo vita nyingi, we jua kuna conflict of interest. Na because kwa nchi zingine conflict inakuanga nini? Mafuta, ingine inaitangwa gold. Sasa hapo ukiona watu wanapigana, sio flow, hapo ndipo pesa ziko. So wakati unaona Githaiga anatoa drama, ako na following nyingi, inamaanisha kuna pesa zinaingia kwa account yake. That is the relevance. Remember, Githaiga is just a blogger. Peter Kioi is a blogger. Whoever you think of those particular TikTokers, a lot of TikTokers are bloggers. They just do this using someone's pocket. You know what I mean? Wanalipwa na mtu kama Wanja Nyarari, wakuja wachafurie mtu jina, alafu wasifu mtu fulani. Akisifu huyo mtu si amempatia relevance? Si cash bado inatembea? Mnaelewa? Hii game ilikuwa ngumu kwenu ku understand, but I think is that particular moment muweze kujua ukweli. Karangu and AC and Githaiga and all the people involved waliketi chini wakaona wacha wabebe upuzi, wacha wa create drama online because they are going to benefit from it. You cannot create something that you don't want to benefit from. Mlikuwa mna hii dunia, wacha nikwambie, hakuna mtu wanga anataka kukusaidia genuinely. I don't think they exist. Na kama wako, show me. Show me those particular people who wanna help genuinely without benefiting from a thing. Nionyeshe ni wapi. I know definitely the truth hurts. Hakuna mtu atawahi kusaidia genuine. Hizo kampuni za unga zilienda kusaidia kina Trizah, but si ati walikuwa wanataka kumsaidia. They wanted the conflict of interest. Walijua akipush kajina yao hapo, lazima nini? Brand yao ipande. Mbona hamjai jiuliza hivi tena? Wakati Shore wa Spears juu anapendanga madrama nyingi, Shore wa Spears, Kiengei, nao hiyo kanisa yao, mbona inatakanga kuwa at the center of any drama? It is a strategy. It's not a weakness. You people should know this. You know, I have seen a lot of people suffering online, getting this particular sympathy, woye ati tunamsikilia nani. You keep on saying, talking about that particular situation, you keep on thinking that, maybe hiyo ndio weakness yake, alianikwa social media.
Hakuna mtu wanga anapenda anakataa kuanikwa social media au huanga unaona wameanikwa social media, it's because they have chosen kuanikwa. Hii mnabebangu ujinga sana saa zingine. Naangalia hivi naanga kai gai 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 gai. Kwani siku hizi watu wajanja wali, hey, my guys. These are genius minds. Hizi unaona zinatumika hivi. Hujiulizi. By the way, nimedrag a lot of characters in these particular stories and imeanza kuwa boring. Hujiulizi mbona Hannah Benta anafurahia sana akiitwa Mama Kaswende, mbona anafurahia kukiwa kwa hiyo saga akizunguka zungushwa? Because she is attracting those numbers and numbers means money. Sijui kama tunaelewana. Wewe utakuwa hapo, sijawahi ona hivi, hata sijawahi fikiria inaendanga hivi. That's the thing. Because you have not subscribed to our very beautiful YouTube channel. Team Wadau, this is EMK Eve Media Kenya, whereby we got to explain everything that's happening. Tunaweza rudi saa kwa ile audio. Maybe sasa mko na clue of what we are dealing with. And because you have a clue, I have explained myself enough. Let us analyze this particular conversation. Oh my, oh my. It happened on 17th February 2025. It was a big one. Maybe people thought it was a special one, but it was not.
Stop muting me. I'm moderating this live. Ehe, endelea.
Nimekuita baba, nimekuabuse.
Ah, no, nilikuwa naambia moderator wache kunimute. I know what to do, I'm doing.
No.
Please don't exercise your duties very bad.
Nilikuwa nikisema hivi, huo wakati ambao sikuwa kwangu, nilihama kwangu nikaenda kwangu, kurudi kwangu huku kwingine nikapata bibi ameongeza ng'ombe mbili.
Endelea.
Kama njia ya kummotivate nikasema pia nitamuongezea mbili. Ni ukweli?
We husikizi kama Karangu anatuchezea Game of Minds? Because Karangu knew kuleta familia yako online kama si pesa mnatafuta, hakuna kitu ingine. So he used this situation nicely. And you know what? Wakati umedrag familia yako social media, mmekosana ama madrama zote, hata kama mnapigana online, at the end of the day, mkishaonyesha the world that you are back together, do you know what happens? The world forgets anything bad yenye mshaifanya. Sahii hakuna mtu anakumbuka hizo drama za kitambo because they are back together per se. But wewe jua hawakuwahi kosana hata siku moja. Hujawahi jiuliza mbona Esi anakaanga kwa hiyo bed sitter? Sympathy, sympathy, sympathy. Na anashindaga tu akitaja, "Yo, unajua nilisema nikaage kwa hii bed sitter yangu." Mtu ananunua Mazda CX-5 mpya kutoka kwa yard, alafu anakuja na convince bado anakanga. Oh my God. Hey! Hamjai notice something fishy in this particular whole story? Nyi kazi yenu ya inakuanga ai, ni wapi? Dorime, dorime, twende, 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 twende. Ah, kazi yenu inakuwa kufuata.
Ni ukweli?
Nice.
Nikamuongeza ng'ombe zingine mbili.
So nyi hamukuona hii, mulitengenezea someone a platform ya kuibia Wakenya. Very nice. Wacha niulize, sijui kama una own ng'ombe. You don't even know the price of one ng'ombe. Unasikia mtu ako na ng'ombe mbili na anataka kuongeza bibi yake zingine mbili. Wewe unaona it is an easy deal. Ng'ombe za maziwa. Kiambu, Kiambu, ng'ombe za maziwa. Let me tell you this. Ng'ombe, because hizi ng'ombe zilinunuliwa mashini ya kukamua. Do you know what type of a ng'ombe it is? It is a Friesian.
Freshian ikifikia mahali ati inanunuliwa mashine ya kuikamua, huwezi nunua hiyo mashine ati ng'ombe ikuwe inakamuliwa lita 2. That is lacking here. Lita moja ya maziwa huko kijijini it's around 50 bob. Wacha tuite rough estimate ya 50 bob. Hiyo ng'ombe moja inampatia 20 liters. That's why imenunuliwa hiyo machine. Per day. Lita 10 asubuhi, lita 10 jioni. That's minimum. Si maximum, minimum. Ile maziwa kidogo inaweza toa. That's one cow. So hiyo ng'ombe, nataka tufanye hesabu kawa watu elevu. Tusikuwe wajinga, tusikuwe tunabeba ujinga huku online, hapana. I don't want that to happen to you. My people, team wadau, sitaki hiyo iwafanyikie. So my guys, 20 liters per day at the price of 50 bob. That's, is it 1,000? If I'm not wrong, it's 1K. Thao moja kwa ng'ombe. Ameongezewa ng'ombe mbili, hizo ni thao mbili. Na unasikia kulikuwa na zile mbili alikuwa amenunua, thao zingine mbili. Because hizi ng'ombe zote zinaongezewa, si kumeongezewa ng'ombe nne, so that's 4K kutoka kwa maziwa. So unataka kusema hapo awali hakukuwa na ng'ombe? Maybe zilikuwa ngapi? Tuzipee. Mtu anaongeza ng'ombe mbili, maybe alikuwa na ng'ombe nne. So alikuwa anapata 8K kutoka kwa maziwa. Si utoe expenses, divide that particular price by half. Alikuwa anapata 4K per day in terms of profit kutoka kwa ng'ombe pekee. That's a very good investment. Do you know ni investment gapi unaweza fanya hapa zikuwa zinakupatia 4,000 per day? Thao nne. Si biashara ya kuuza njugu. Na hiyo tumeongelea ng'ombe pekee. So ng'ombe zinampatia faida ya 4,000 per day. Mtu ambaye anachangiwa online, mnampatia million, sympathy, sympathy. Hamkufanya hiyo hesabu? Na sio ng'ombe pekee, ako na kuku. Kuku wa mayai. Eh? Na si zile kuku za Kasongo. You know, Kasongo nilisikia majuzi anaongea hata na watu wamekufa. Uniambia hii nchi imefikisha wazimu wapi? And remember, you have not forgotten. Kasongo nyumbani 2027. Lazima uende nyumbani Sugoi haraka faster. Kulingana na Wakenya venye wamesema, amesema amekasirika. I don't know if nyinyi mmekasirika, but I think the only way Kasongo should exist. Venye alifanya Gen Z, anafaa aondoke. So my guy, huyu ni mwanadada ambaye alikuwa empowered. Niambie ni watu wangapi huko nje unaachiwa 4K, unapata 4K yako safi in terms of faida kutoka na biashara yako umefanya. 4K inabaki hapo and you have a husband. Niambie. Na unapatiwa monthly allowance, weekly allowance, bed allowance. Hey. Hi, my guys. Na tuka sympathize with this particular situation. Okay. Because we kept on saying that she was not empowered enough. But let me ask you one question. How enough is empowered? Huh? Niambie, how enough is it for a woman to be empowered? You know, the only shida ambayo tuliona kwa hii situation ni Suga Shambi aka kudinywa. Maybe wife yake hakuwa na dinywa venye inafaa. Juu hata wewe mwanadada ukisikia mke mwenza amekaa miezi 9 bila kudinywa, sio kutu itakumaliza. Kwanza I definitely know that particular time and part of the month that you have that particular kahit. Unasikianga kama utaua mtu because you want to kudinywa. That's only. Hey! So you had a reason to be angry. Halafu Suga Shambi akaingia in that particular thing. You know why? Because anauzanga dildo. Na akasikia hako ka opportunity akaenda nako. Suga Shambi played the part.
And because kuna watu wengi walikuwa wanamsupport, wakaweza kumarket nini? Kuna vitu nyingi zilimarketiwa in this particular live stream. Eh? Si mulisupport ABCD community through Githaiga? Ama humkumbuki? Hiyo time hata Wanja alisema even if Githaiga is from the ABCD community. Wanaume kwa wanaume. Mnaielewa? Mulisupport. Sasa hii Wanja anajitokeza, oh my God, I'm sorry because I have two boys. I don't want them to go and I go through that particular thing. Yeah, I'm going to cry. Drama nyingi ambazo hata hazieleweki. Oh my God. Suga Shambi akakuja akauza dildo, akaziuza, akaziuza, mkaonyeshwa type zote, alafu akavanish. Yeah, akavanish. Sijamsikia akiongelea hiyo story tena. You know why? Because anaogopa recordings za kwake zinaweza achiliwa. That's why Suga Shambi is so silent about it. Anaogopa kuanikwa online because atajiuliza, nimekuwa nikipigana na kila mtu at that particular season, saa hii recording yangu ikitokea nani atanitetea? Alishikwa pabaya. That's bad. You know what? Acha turudi kwa hii story ya kwa kina Ng'ombe. Kwa kina Ng'ombe, I can't talk English. I can't talk.
Hiyo ndio ulikuwa unataka nijibu?
Sawa. Sasa juu pia mimi niko na mahitaji yangu.
Nataka munotice kitu hivi. Wakati unataka kusema kitu fulani, huanga unafikiri ama ni kusema tu? Ama ukisikia mtu amepause seconds kadhaa, I think 10 seconds, usikie kuna kitu alikuwa anaambiwa. Kumbuka ni Tata na Trizah walikuanga into one room at one particular kiti, walikuwa wanashare simu moja kwenda live. Kamera zilikuwa zimezimwa, hatungeona conversation yao, so ilikuwa inamutiwa, naambiwa utasema hivi, this is the next part of the script. Ni kama mahali alikuwa anasoma, sikiza hapa, uniambie hiyo delay kama it's some seconds. Akamwambia kataa hiyo, kataa hiyo, hapana. Huh? Sikiza, sikiza.
Sawa. Sasa
Unasikia hiyo? Kaa kuna kitu anaambiwa. Sikiza.
Hiyo ndio ulikuwa unataka nijibu?
1 2 3 4 5 6 7 8.
Sawa. Sasa juu pia mimi niko na mahitaji yangu,
Amekaa 8 seconds ili aanze kujibu. Kwa hiyo kagapu unaweza ambiwa usema nini hapo, usipoteze script, twende na script ilikuwa hivi. Sasa mwanike hivi, mwambie hutaki. Alafu kumbuka alikuwa anasoma comment sections, waone these 13,000 people watching live wanasema aje, opinion yao ni gani, ili tuanzie kuchanga.
na juu wewe ulitoka ukaenda kwa another woman, na
Unasikia hiyo? Na ni kama anaroad kitu, na so ilikuwa kitu ilikuwa imepangwa, my guys. But you know what, ningekuja hiyo time niwaambie, hii ni script, mungenichapa na mawe hiyo, si hata ungerushiwa shoka, ungeambiwa kwenda huko. But mi nilikuwa naambianga that particular moment, nakumbukanga nilikuwa naambia watu wangu tulieni, in 2 months time or in 6 months time tutakuja kuongelea hii story. Now do we be laughing about it because tutakuwa tukijiona kama wajinga. Wajinga nyinyi. Why? Why? Sikiza.
so ulikuwa unafikiriaje mimi sasa kuniacha karibu mwaka mzima niko pale kwako nafuga ng'ombe, nafuga kuku hizo zenye umesema na kuangalilia watoto?
Na mimi ni bibi yako, niko na mahitaji zangu, niko na feelings kama
Sometimes ukisikia mtu akisema zako, zangu, yako, kuna mahali anasoma. Hamjasikia hiyo ka consequence. Maybe you will not see it, but wacha kwa wale wanafuata, goja tucheze kidogo sikie.
bibi yako, niko na mahitaji zangu mzima, niko pale kwako nafuga ng'ombe.
Unasikia? Niko pale kwako. Kiswahili mufti. Niko pale kwako. Nichukue ni zangu, ni zako. Hizi ni zangu, hizi ni zako, ni fundamental. Okay, my guys, turudi hapa.
Mimi sasa kuniacha karibu mwaka mzima, niko pale kwako nafuga ng'ombe, nafuga kuku hizo zenye umesema na kuangalilia watoto, na mimi ni bibi yako, niko na mahitaji zangu, niko na feelings kama mwanamke.
Mmeshika hiyo sequence yako, zako, yangu. Mnasikiza? Tunafuata. Kulikuwanga na a lot of red flags, lakini hatukuwahi ziona because we didn't think about it. Sasa hii ndio tunakuja tunaona, tulionyeshwa kivumbi, rukogo rodhari, woi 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 woi. Hapa tulionyeshwa dust.
Ulikuwa unafikiriaje hiyo mambo?
Oh, hiyo siku anafikiria huo wakati.
Okay.
Come on, Mr.
Sasa mimi ile kitu eh?
Come on, Mr.
Senior Judge, I think this is a moment you
Karangu. Yeah, come on. You have to answer that.
Hey. Kuna kitu ya upuzi naweza sema kama hiyo time sikuwa nafikiria. Sikuwa nafikiria. Si ungeniambia that particular time mi nilifikiria different. Sikufikiria hivyo. Lakini ukuja kuambia sikuwa nafikiria, tunaona hai add up. Huko unafikiria, kwani ulikuwa unatumia akili gani juu huko unafikiria? Nani huanga afikiri? Unaweza fikiria vibaya ama vizuri. Unaweza fikiria vijinga ama vielevu. Somehow.
let them talk.
Judge,
Raf Muli, this is a moment, just don't interrupt at all, please.
Yeah.
judge, sikia hapa.
Please.
Okay.
Mhm.
Hakuna mwanaume anaweza toka kwake kama hawajakosana na bibi yake. True or false?
Naam. True.
Tumekosana.
Na ndio nasema juu ulikuwa unasema tuko na miezi kadhaa
Sijui kama mnasikia yako ka consequence. Ati ana interrupt alafu hata point hazitoki, na mtu anaweza sema alikuwa amechanganyikiwa, maybe hasira ilikuwa juu, sijui alikuwa kuna kitu kaa hiyo. Hii conversation ilikuwa imeenda at the 13th minute ndio alikuwa anaongea hii. Huh? Alafu anaanza kusema he. Hapo niliona kuna kashida, lakini nyie hamkuwahi note. Sikiza, sikiza hapa.
Tukiwa in a good terms. Tuko na miezi kadhaa tukiwa in a good terms. Hmm? Kwa nini hukuwa unakuja juu tuko in a good terms ye gukiuga tondu riu turi ega ĩ nimerudi kwa bibi yangu.
Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ.
Hmm?
Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ.
Hmm.
Dithemba yothe ndirokaga.
Kufanya nini?
Ndirokaga mũciĩ Dithemba.
Ulikuwa unakuja kufanya nini?
Siku kuwaona na kuona watoto wangu.
Alafu ukiwaona
Hi! My guys, these guys were creative as hell. Hiyo story ilikuwa inaingiana na the situation. Sasa hapa ndipo walianza kutoa ile kadi ya conjugal rights, conjugal rights. Very important. Kwanza ikiguzishwa mtu ashawahi onja this particular, the fruit of the Adam, it was crazy. Because everything was haywire. When I look at this particular whole situation, analyze this particular moment, now I understand.
Walitake advantage of the moment. Alafu you know the funny thing, hata hatukuongelea mambo ya serikali kuwa corrupt ama BBC, BBI, anything. Yeah? Maskando zenye zote zilikuwa zinafanyika tulisahau na everything. The people from the mountain started to side with this particular story. So it became a national interest. Tulikaa hii ya Mlima na ilipostiwa NGC. It was not a joke. Huh? Political forums like Mutembei TV waliongelea hii story. So it was not an ordinary situation. It was a long scam. When you think about it, oh my God. Hii game tulichezewa. You know, ni watu wengi washaitengeneza drama including the Bahati's family. Huh? The Wajeso family. But hawajaifikia hii kiwango. And I feel bad because walitumia hii situation very bad. Because hii ingetengenezwa kama movie, kama series, tungekuwa tunaiwatchia pale, iitwe Kikuyu Life Drama. Ingekuwa ina make sense. But they were so greedy. Wao waliona tu ile njia tu ya kutoa Wakenya pesa kwa mfuko ni through this kind of a thing called con. To launch project, to launch ngoma mbili, tuchangiwe ile pesa tutakuwa tumechangiwa, twende nayo. But what if? You know, what if wangetumia hii situation watengeneze a reality show, a live reality show, iwakishe internet hivi, ikuwe na hii relevance hivi. What do you think about it? Wange create deals ambazo zingekuwa poa, kampuni kubwa kubwa zingewa approach. Ni mimi nimesema kumbwa, kunbwa, hai umbwa. Mbona nimeanza kung'oa mapema? Nimeanza uprooting mapema? Okay, my guys, I think at that particular moment at the height of their drama, kampuni nyingi zingekuwa zinawatafuta. Because, and remember, kama ingekuwa drama life life, haingekosa a lot of damage. Sahii wamekosa hata trust na watu, wamepoteza hiyo relevance because of this particular story. What if they are accepted kuwakisha hizo kamera on in a very unsafe way, waifanye kama show? Hata watoto wao hawangewahi wa judge, but sahii their kids will judge this particular situation in the future and they will be saying, oh my God, I can't believe that my papa and my mama is a con. Waliibia Wakenya through two songs, wakisema ni album launch, ikapushiwa. Sasa hiyo wamechafuria hata the Turban community jina. Mtu anaangalia Wakorino anasema Wakorino sio watu wazuri, ndio maana wanaitwa Wakorino sio watu. Anaweza kuibiwa kila kitu hata figo. Ha? Wakutoe figo hivi, waingie watoe figo wapotee nayo bio huko. That's the situation. Wakiongozwa na Tata AC. Hey! Ogopa.
Hey, kama
Nataka kukuuliza kwa njia ya heshima na ya unyenyekevu.
sawa, niulize vizuri basi.
Mara ya mwisho kulala kwangu ilikuwa lini?
Hiyo naweza kosa kukumbuka.
Wanaulizana sasa, mara yako ya mwisho kudinyana ilikuwa lini? Okay, mara yako ya mwisho kunidinya ilikuwa siku gani? Hey. Hey.
Yeah.
Okay.
Na unajua ukweli. Unajua si vizuri tukuje hapa kuongelelea mambo ambayo pia wewe unajua.
Lazima tuiongelelee ndio wao watu wenye wanatuangalia hapa wajue ukweli. Sitaki kesho ujajiwe, sitaki Mama Muraya kesho ajajiwe, sijui yenyewe alikuja na mambo.
Mbona anakuwa overprotective hivyo? Nataka kusema ili Wakenya wajue venye umekuwa ukifanya na staki wanijaji na wakujaji.
Sijui mbona wanatumia jina judge na huku wanataka wakujudge. People will always judge. Look at us right now. We are judging the situation. We are judging the moment, and everyone is judging about it. Because in this particular country, everyone is a judge. Utanijudge, nitakujudge. That's the whole thing. You know, in this particular world we live in, kuna such things naangalianga hivi naona, mbona watu wanaongeanga uongo all the time? People lie all the time. I don't understand. So according to me, people lie every time, whenever they want. Hata ukimuuliza ushainyamba, anakwambia sijainyamba maisha yangu yote. Nakuwanga mzuri, Santa Yesu, Santa Christ. That's why hata church zetu zote zinakuwa zimejaa uongo. Wanakuambia, hey, tunaenda kupreach the gospel, da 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 da. It doesn't make sense. And on that party, you know, I'm that one guy who keeps on rolling with different stories in the stories. Sijai maliza stories zangu. Tunaweza ongelea situation tena nitokeze na ka story hapo, because I think it's right to talk about it. So, wadau, I've never, let us try and understand this. Here is a guy anaendanga church. He is a believer. And here is also another guy who believes but don't believe in church. Huyu wa kwanza anapelekeanga pesa zake pastor, na huyu mwingine pesa yake anapelekeanga maskini. Between these two, who is doing the right thing when you think about it? Because according to me, my opinion, according to me, this guy mwenye anapelekea maskini is doing good than this guy who is pelekearing the pastor. Because niambie kazi ya pastor inakuanga gani? Isipokuwa kukupatia ile naitanga supporting you emotionally. I can generally say that because the thing about spiritual realm, it's hard. It's hard to understand. Ni saa zingine vizuri tuwe tunaongea mambo ina make sense. Mbona saa hii watu wanga wanaenda wanafosiwa? Lazima utoe pesa fulani in this particular year, and you keep on fearing that the church will abandon you ukikosa kufanya kitu fulani. Mbona? Mbona tunafosiwango kufanya kitu, kutoa pesa kwa kanisa? Mbona tunafosiwa? Na utumia jina force because pesa yenye umetoa lazima iandikwe mahali fulani. Ukikosa kutoa lazima the church will gang against you, ikuja ikwambie mbona hujatoa pesa fulani. And they still insist that we are praying the same God. How? I know we are in the middle of a situation, a middle of a story, but sometimes I keep on asking myself this. I've never understand. Sometimes it's so crazy to understand. You know, mi nasemanga better mimi huanga najiuliza hii maswali naangalia hivi na naona answer, because answers zinakuanga open, zinakuanga direct. A lot of pastors are just lazy bastards. Kazi yao ni kungojea tu chenye mtatoa by force. Pesa yao huanga haipiti kwa Haendi anachimba kware ili apate do yake. Do yake inakaa come easy. Wewe unaenda unachoka huko hata hajali. Hajali pesa imetoka kwa brothel, kwa pub, haogopi chenye tu atapata. And yet you keep on praising these particular people like the small gods. You know why Africa is poor? That's one reason why Africa is poor. Because hatutakangi kufikiria beyond our mind. Unaogopanga kufikiria because unakuanga na kauoga fulani. I don't think God made us to be like that. I don't know. I don't know. Heri ile visenti tu umepata, enda upelekee maskini wajisaidie, wale ambao unaona they are lagging. Let us give back to the community. Only that I support giving back to the community anytime.
You know why? So there is this particular bastard called Bishop Kiengei. Bishop Kiengei is a bastard, nikatombia ajabu. Napenda kudinyana sana. But you know what? I love one thing about him because he always have something to give back to the community. It doesn't matter anapatianganga at the expense of kufunika zile masini zote amefanya. Everyone is a sinner, tuache kudanganyana huku sijui hakuna. Si wote ni waovu. Hata saa hii najua tutakuja tutajaji history ya Karangu AC because ni mikora fulani, but I see it as a different thing. Kiangalia hivi nasema, it is just our own picture. Because maybe if we were in that particular situation and we had that particular chance of making money, maybe tungeitengeneza hivyo. Do you know Tata Esi, Karangu na Trizah venye wamefanya kutengeneza pesa from us, not using the right channel? Pesa wametengeneza anyhow, wangeitengeneza even hata kama wangeifanya in the right way, bado tungezitoa. But at the end of the day, we'll be there to judge. Nikawa nimekuja kuhubiri. Tuachane nawe. I cannot preach. Ay, oh my God. Ay, my bad. But I hope you have taken something out of that particular information. Think about it. Maybe nilikuwa hapa kuwafungua macho. You never know. And by the way, you are so lucky that I have given proper knowledge on this particular video. Hii video yote inaweza kaa ya upuzi, but inaweza toa mtu mahali hakuwa anajua. Maybe in this particular video ni watu wengi watafunguka macho kuipitia. Unaweza ona ikiwa awkward, inakaa ujinga, inakaa okay. Because it doesn't have visuals, maybe because it doesn't... Don't mind about that. Mind about the information, all the information yenye nimepatia kwa hii video. Because it is accurate and it is relevant. You never know if you need that particular information now or never. Sahi, maybe unaenda mahali job. Let me give another story about it. Nikuonyeshe venye tunakwanga na upuzi nyingi kwa akili. A lot of time. Oh my bad. Kuna ka situation ambayo nilikuwa nataka kuwapatia. It is a very nice situation. Think about this. Unaenda mahali, and I'm talking to the middle class. Not to the rich. The rich should pour money onto us. That's it. But about the middle class and below average and the average people, this message is for you. Unaenda una hustle, tutatumia example kama thao. Unaenda una hustle, unapata thao. Hii thao unatoa do unapatia church. Kwa hii percentage unapatia church na hujajiweza, si at least badala ya kupatia church, anza kujijenga we mwenyewe. Jijenge. Leave alone the church. The rich will always provide for the church. It doesn't matter. You will never change anything. You will never, my guys, you'll never. Hii do, instead ya kupatia, because mtu anaenda anapata thao, baadaye hii thao aitumie very wisely. Anatumia, anatoa hapo 250 inapatiwa church. Imebaki 750. Anapatia kado kidogo shule, ingine anaweka kwa nyumba, ingine anaweka kwa food. What if hii do unapatia church saa hii, ungeanza kuinvest, ununue kaploti, ununue kashake mahali fulani. My guys, think about it. Alafu itafika mahali mashida tu zitakuondokea, utapunguza hii kanini. So, and then you start supporting the community. That is what I call giving back to the community. It's like giving it to God. You know what? They said this. Service to humanity is service to God.
Service to humanity is service to God. It's a very hard and it's hard thing to talk about it. I know it's not the right time to talk about it. Yeah, maybe. Hata nasikia saa hii umeanza kuboeka, umekaa hiyo shingo upande. Wacha tusikize hii nyangazi. Okay, my guys. Think about it. Umeenda umejitengenezea kwako na ile pesa ulikuwa upatie pastor, because wanga tunajidanganya ukipatia pastor umepatia Mungu. No, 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 no. You are giving the money to the devil. Oh my God. Huh? Wanga tunajiambia nikienda nipatie pastor nimepatia Mungu. No, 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 no. I think serving God is giving it back to the community. Enda utafute hao maskini ambao hawana kakitu, waokolee. Pasta yako anaendesha V8, unadhania unaenda kumsaidia, alafu anashinda wakikuzia kauoga, you not go to heaven. Nikuulize, ushaiona pasta ameenda heaven akarudi? Huh? Kama ushaiona niambie, ni show me the way. Huh? It's the hard truth. Hmm? Tuache uoga mingi about a lot of things. We should no, it is 2025. Fungua macho yako, anza kuona. Wacha kuacha watu waanze kukufikiria sijui huh? Kwani wao ndio akili yako? Mungu aliwapatia akili akakosa kukupatia wewe mwenyewe. Use your common sense. That's the reason yenye mulielect hata leaders ambao hawananga akili, because you always think that they are more important than you. I think so. In this particular video, I have talked about so many things, damn things, but that's the reality. Saa zingine hampati yangu hizi information, but it is what it is. They are very powerful. They are quite revealing. Hey, my guys, that is an exclusive topic, and you have not subscribed. Oh my God, what are you waiting for? Oh my, oh my. This is not your ordinary video.
Uongo ndio afanyiwe nini? Nataka hao wenye wanatazama hapa wajue ukweli.
Sasa ukweli ni
Na waelewe
Mshajua ukweli ama bado? This is one of the information hamukuwahi pata.
Ekutiriza wewe ngongo.
Ongea upuzi tu data C.
Tata nataka tata nataka mafuta na isiku ya kubleach. Mafuta yangu inakuanga ya hata kwa relationships kangi ya mwenye ananipea stress. Hata Steve, wewe Steve, hebu nipe kitu. Thank you. Wagari siendi.
That's not important.
ile kitu yenye ilifanya Mama Muraya afike hapa ama yenye ilifanya Baba Muraya afike hapa, si ni kweli?
Hebu niambie sasa ni nini ilifanya ufike hapa?
Kitu yenye ilinifanya nifike hapa ni ile madharau hiyo yenye nimesema, madharau ndogo ndogo.
Gani?
Unapea the another woman attention kuniliko, yani mamlaka yote na ni yeye amenipata kwa nyumba.
Oh, basi ungeniita.
Na to make the matter worse, Baba Muraya, when ulienda kuoa huyo msichana huku niambia, na umedanganya hapa, uliniambia. Mimi nimekuja kujua after this nini dramas zenye ulikuwa Zanzibar ukisema unauza
Nimesema hivi.
Wakati mwesikia hivyo mkadhania, I think what Mama Muraya doesn't have is power. But you know what a funny thing about power. When you have small power, huanga unataka kupata a bigger power. Ukipata a bigger power, unapata kupata more power. It's all about power. Money is power. That's it. Money is power. Upende usipende, money is power. Kuna mtu alisemanga hivi, in this particular world, money is not everything. But money, just imagine it is the only thing, that paper. So powerful. It is just not an ordinary paper. But hiyo paper huanga inafanya watu wazimu. Think about it. Think about it.
It's not quite an unusual thing, but think about it. Okay.
Nyumba. Hapo ndio ulikuja kuniambia, ukanikalisha chini ukaniambia sasa itabidi ukubali juu huyo msichana. Sasa hiyo ulikuwa unamuita msichana. Huyo msichana siwezi muondoa, siwezi mwambia atoke aende, ashaingia kwa nyumba. Si uliniambia hivyo?
Zanzibar tulikuwa lini na wewe Mama Muraya?
Sio Zanzibar, I mean India.
Ehe.
Kwenye
Ushaienda Zanzibar? Ushaienda India? Hai. Kweli. Hii ni noma.
umepeleka John Paul.
Ehe.
Hmm?
So
Ukakuja hapo drama after drama, ulipost nyumba unauza sijui nini, after video zenye zilitokea ukasema after venye ulikuja sasa, ukakuja mbio ukaniambia sasa itabidi ukumbali huyo msichana aliingia kwa nyumba sijui nini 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 nini. Nilikwambia aje? Nilikwambia mimi kama
Wadau, niwafunza kitu ingine. Sometimes it's so good wakati you are taking advantage of the situation. Maybe saa hii tunaweza ona hawa wote ni macon. Ni ma con men, huh? Na ma con women. Hatuelewi story yao. Story yao imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu kabisa. But you know what? Hebu jiulize, if you had that particular opportunity, what will you do different? Huh? Alafu alisemanga wakati uko na kidonda mahali fulani na kiko na uvimbe, ili kiweze kupona lazima kikatwe, kitolewe huo uvimbe, uone uvimbe imetoka, kianze kupona. That's how the things are.
hivyo ndio umeamua, sina shida. From there ni kama ulienda umefurahia sana. From there sikuwahi kuona tena kwangu kulala. Ulikuwa unakuja unasalimia watoto lisali moja masaa mawili, unaenda unapiga picha na wao, yaani unapruvia watu wewe huwa uko na time na watoto wako, lakini baba.
Nataka mnote timu wadau ambao wamekuwa wakifollow this story for a long time. Sasa umesikia Trizah akiadmit watoto wake si mara ya kwanza kupigwa picha na Karangu. Na niliwaambianga Karangu huanga anapost familia yake each and every Sunday, lazima apost picha ya watoto wake na yeye every Sunday. Ilikuwa kamtindo, I definitely knew about this. So kama mliona hapa akiadmit, mbona maajuzi wakati alipost watoto wake wote, mbona mliletanga shida? Emotions. Emotions zilituongoza tukafinywa. You know what? My good name is Anthony Njenga. This is EMK, yani Eve Media Kenya. Kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi. Watu wangu hapa, situonane. Bye bye.